Mimi kwangu sio mara moja. Sio mara moja, ni zaidi ya mara 20 au 30 yamenikuta hayo mambo. Kipindi ambacho natumia pombe miaka ya nyuma huko, wakati natumia pombe nilikuwa sijui thamani ya fedha, nikiwa namaanisha naweza nikawa na hela nyingi na nikaitumia ikaisha kwa usiku mmoja au siku moja. Nilikuwa napenda pia kamari, slot machine hizi, slot machine, achana na hizi za Chinese zilizokuja sasa hivi, zile unatia kadi, unatia mzigo. Nilikuwa ndo michezo yangu mimi, kwenda kasino, kwenda wapi. So nilikuwa siendi kasino nikiwa mzima, nikisha kunywa mbili tatu tatu, aba tuame kiwanja twende. Kwa hiyo unaweza ukatoka na milioni au ukatoka na 500,000, unarudi una shilingi 10. Imenikuta mara nyingi, imenikuta mara nyingi. Nakumbuka moment moja ilinikuta Mama Najat alikuwa amejifungua, mzazi mwenzangu alikuwa amejifungua mtoto hajatoka hata 40, kwa hiyo yuko nyumbani. Nilitoka kama na 800,000, niko na rafiki yangu nikawanunulia pombe, nikawa nacheza kamari kwenye kasino moja. Rafiki yangu mmoja alichoka kwa sababu aliona nishatumia kama 700,000, nimebaki kama na laki, alafu bila sababu ya msingi kama masaa 3 tu ikabidi atoke kimya kimya, akaenda kumfuata, akamwambia bwana, sikiliza, yule jamaa akamtoe pale, kwa sababu ashaonekana anataka kwenda kwa wakala kutoa hela kwa ajili ya mambo hayo.
Yeah.
So hiyo imenikuta mara nyingi kwenye kamari, kwenye vilevi, nikishalewa sijali fedha. Kiukweli hivyo, yeah.
Yeah. Na una ushauri gani wa kifedha kwa watu ambao wanakusikiza kupitia Planet Bongo ya EastAfricaRadio?
Nadhani watu wengi wame experience hilo, wenye hela nyingi na hata wenye hela kidogo, wanaopata kidogo na wanaopata kikubwa. Watu wengi wakishalewa matumizi yanazidi bila kutarajia, wanakumbuka asubuhi. So ushauri wangu wa kifedha kwa wanaonisikiliza, wana Planet Bongo, ni kwamba ukitaka kulinda hela yako usiende baa na hela nyingi, au usiende baa na laini ya simu ambayo ndio ina hela nyingi, utalipa sana, utakuja kushtuka matumizi yamezidi. Yaani kiufupi, kwenye starehe usiende na hela nyingi.
Yeah.